محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع.
Pia wa aslama alqissu Waraqah ibn Nawfal, akaslimu kasisi Waraqah ibn Nawfal ambaye ni mtoto wa ammi yake Khadija. Waraqah ibn Nawfal alikuwa ni mnasara kabla ya hapo, na alikuwa amesoma Injili na amesoma vitabu vya kabla Taurati, akijua kwamba kuna nabii wa mwisho, yani alikuwa yalijua. Na hawa ndio wale waliokuwa wakifanya ibada wakati ule katika mutaabidu wale wa tauhid ambao halikuwa hawako kwenye ibada ushirikina. Waraqah alikuwa katika wao. Kwa hiyo inaonekana ilikuwa dini ipo yajulikana ya tauhid na ushirikina. Kwa hiyo huyu alikuwa akimwabudu Allah kwa tauhid kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa si mshirikina. Akaslimu huyu Waraqah ibn Nawfal, fasaddaqa bima wajada min wahyi Allah, akasadikisha katika yale aliyopata katika wahi wa Allah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akitumilizwa, Waraqah ameshakuwa mtu mzima, mtu mzima sana, ashakuwa kipofu. Yani Uislamu ulimkuta akiwa ni yani mtu mzima sana na ashakuwa kipofu. Watamanna an law kana jadha'an, yani akatamani angekuwa ni kijana mdogo mwenye nguvu ili ainusuru hii dini na ainusuru hii da'wa na amnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadhālika awwalu ma nazala alwahi, na hapo ndio sehemu ya kwanza kuteremka wahi, kuteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad rawa at-Tirmidhi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'ahu fil manami fi hay'atin hasana. Al-Imam at-Tirmidhi amepokea kwenye sunani yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona ndotoni Waraqah ibn Nawfal, sababu Waraqah ibn Nawfal baada ya huu wahi mwanzo mwanzo akafariki, hakupata kuishi kushuhudia wahi tena, alikuwa ni mtu mzima sana akafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kwenye Sunan Tirmidhi kwamba akamuona kwenye usingizi kwa haia mzuri, lakini hadithi ni dhaif, hadithi ni dhaif. وجاء في حديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رأيت القس عليه ثياب بيض, nimemwona yule kasisi yani Waraqah ibn Nawfal ana nguo nyeupe. Hii hadith pia ni dhaif, lakini kuna hadith kwenye Al-Mustadrak ni Al-Hakim, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, aqarra Dhahabi kwamba ni hadith sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tasubbu Waraqah ibn Nawfal fa inni ra'aytu lahu janna au jannatayn, musimtusi musimtukane Waraqah ibn Nawfal kwa sababu nimeshuhudia kwamba ana pepo moja ama mbili, janna. Na Waraqah ibn Nawfal kwa hiyo ni katika masahaba. Waraqah ibn Nawfal ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio maana Al-Hafidh Ibn Hajar amemtaja kwenye Al-Isaba kwenye Al-Qismu al-Awwal. Wazi nikisema qismu al-awwal, yani amemtaja katika wale masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Waraqah ibn Nawfal ni sahabi katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi sahihain annahu qala, Waraqah ibn Nawfal kama ilivyokuja kwenye sahihain alisema baada ya kuletewa habari zile na Khadija, mume wangu ameona kadha na kadha na kadha, akamwambia hadha an-namusu alladhi jaa Musa ibn Imran, huu ndio yule yule namus alimjia nani? Musa. Kwa hiyo alikuwa amesoma vitabu vilivyotangulia, ajua huyu malaika anayejia manabii. Kwa hiyo alivyomueleza yale matukio alivyokuwa, akajua ndiye huyu. Kwa hiyo huyu tayari ni mtume. Ndio akatamani angekuwa kibarobaro akamnusuru mtume, kwa sababu alikuwa ashajua huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.